Au sio bwana? Hii sio nzuri. Kuna sehemu watulie. Nimeenda Marekani nilitulia kama mligundua. Marekani ni ndoto ya vijana wengi sana wanataka kwenda Marekani. Na mimi nilienda nikachunguza ni kikwazo gani ambacho kinawakuta Watanzania wanapokuwa wanataka kwenda Marekani. Moja ilikuwa ni namna ambavyo upatikanaji wa visa hapo kwenye ubalozi wa Marekani Tanzania. Nikagundua makosa makubwa yanayofanywa na vijana wengi au watu wengi wanaosafiri kwenda nje. Cha kwanza ni namna ambavyo fomu inajazwa, yeye anakuwa hajui ni nini kimejazwa ndani ya fomu. Kwa akifika ubalozi wa Marekani anaulizwa maswali ambayo yako kwenye fomu, afu yeye anashindwa kuyajibu. Kwa hiyo inaonekana kabisa hajui anachokitaka. Lakini cha pili, pale kwenye visa, usmart. Huwezi kwenda pale umevaa tu ovyo ovyo na nini, unajikuta vitu vingi vitaweza kukunasia pale. Muonekano, lazima uende kama unaomba kazi. Ile ni nchi namba 1 duniani. Lazima uende msafi, vaa suti yako, vaa suruali yako kitambaa, vaa vizuri, vaa kanzu yako smart, nenda pale kaongee nao. Lakini cha tatu, jazba. Watanzania wengi wakifika pale, wakati wanaongea na yule kansela, mtu ambaye anakuhoji, wanakuwa na jazba. Mbona nyinyi hatuwaulizi hivi? Elelelele. Sasa nyinyi ni Tanzania, hapa ni nchi dunia ya tatu, unaenda dunia ya kwanza, maswali hayawezi kufanana. Alkachako. Hayawezi kufanana. Lakini cha tatu ambacho kinawanyima Watanzania wengi visa wakienda ubalozi wa Marekani, uongo. Yaani anaenda pale kuwadanganya eti. Anaenda kuwadanganya pale, anawaambia vitu vya uongo. Sasa wale ukiongea uongo, wao pale wana mitambo yao, wakiingiza tu details zote zinashuka. Cha nne ambacho ni kikubwa kinachosababisha kunakuwa na ugumu si kupata visa ubalozi wa Marekani, ambacho mimi nilikiona ni namna Watanzania wenzetu walioenda Marekani wakazamia. Wazamiaji ni wengi. Kwa hiyo ubalozi wa Marekani yani mpaka i approve kama wewe sio mzamiaji, yani inabidi iulize maswali kweli kweli. Wazamiaji ni wengi, Watanzania wanaenda kule, wakifika kule wanachoropokea huko huko, hawarudi. Kwa hiyo listi inakuwa ni ndefu ya watu waliozamia kutoka Tanzania. Kwa hiyo ubalozi unazidi kuwa makini zaidi kwenye kuhakikisha mtu anayekwenda atarudi Tanzania. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, umefika Marekani, utapataje vibali vya kufanyia kazi? Utapataje green card? Niliwaeleza zipo njia nyingi za kupata green card. Zipo njia utazifanya ukiwa Marekani kule kule, lakini zipo njia halali kabisa utazifanya ukiwa hapa hapa Tanzania. Kwanza kuna kitu kinaitwa Green Card Lottery ambayo Watanzania wanatakiwa kucheza, ni bure. Hata wewe hapo kwa simu yako hiyo hiyo unaweza ukacheza Green Card Lottery kwa kufuata masharti yao ambayo wameyaweka, na ukishinda watu zaidi ya 50,000 kila mwaka wanapewa green card kwenda kukaa Marekani. Green card ni nini? Green card ni kibali cha makazi, ni kibali cha kukaa Marekani, inaitwa green card. Unaweza ukafanya ukacheza lottery ukapata, lakini unaweza ukawa unataka kwenda kuwekeza kama una hela, unasema nataka niende nikawekeze Marekani. Kiwango chako cha pesa kinaweza kikadetermine, wao wakaona huyu ni mwekezaji mkubwa, tumpe kibali cha makazi au green card. Ukapata green card ya kwenda kukaa Marekani. Lakini njia zingine za kupata green card ambazo mimi nazijua, ziko njia nyingi. Mimi nazijua ni kama utabahatika kuwa na mahusiano, ikitokea ukawa na mahusiano na mkapendana na mtu ambaye ni raia wa Marekani, raia wa Marekani akikupenda, awe ni mwanamke au ni mwanaume amempenda mwanamke wa Kitanzania akakuoa ndoa, ndoa yako inakupa wewe nafasi ya kuweza kupata green card ili uweze kuishi na mume wako au na mke wako kule Marekani. Hiyo ni njia ambazo mimi nimeziona. Na ukipata green card utapata work permit, utapata social, utapata vitu vingine ambavyo vitakufanya uweze kufanya kazi Marekani. Marekani kuna kazi nyingi sana ambazo ziko open, watu wanaweza kwenda kufanya na ukapata riziki zako, na unaweza ukawa na green card na ukabakia kuwa Mtanzania. Kuwa na green card haimaanishi wewe ni raia wa Marekani. Unaweza kuwa na green card na ukafanya kazi Marekani, lakini ukawa unaweza kurudi Tanzania na ukaja kusupport Watanzania wenzako. That is. Hatukuweza kufanya interview na Roma. Kwanza tulikutana naye Roma, tulikuwa tuko kwenye mambo yetu yale ya kusukuma mikeka. Tukapiga naye story, tukapiga nini, tukala, tukanywa, tukaenjoy. Kesho yake mimi nilikuwa nasafiri kurudi, nilikuwa natoka Washington kwa sababu Roma yuko anaishi Washington DC. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka Washington, nilikuwa narudi New York, kisha nilikuwa naenda Texas, Houston, Texas. Kwa hiyo timing nikaikosa basi, lakini all in all, inshallah mwezi wa 12 narudi tena Marekani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutapata interview za watu wengine tofauti tofauti. Bado kuna Watanzania wako kule ambao hatujaongea nao, wakina Vanessa Mdee, wakina nani, wale madogo walikuwa na kina Ebitoke. Wako watu wengi wapo kule, wapo wale madogo walimtoroka Diamond, wakina Bajuni, H Bajuni, wako wote kule, tutapiga nao story na nini na vitu vingine vitaendelea huko Marekani. So bado uga ni mrefu.
Lakini ulituambia maisha ya Roma kidogo sio mazuri kabisa.
Let's concentrate kwenye Alkachako. Au sio bwana? I think kama Alkachako ndo mchongo. Yes. Kama kuna mtu mwingine ana swali, baba? Yes, ni kweli wasanii wengi wamekuwa wanaanzisha product na zinawashinda. Sababu ni moja tu, hawana hela. Na msanii akiwa hana hela, ili kuendelea kuzalisha hiyo biashara inakuwa ngumu kwake, kwa sababu watu wanaozalisha hiyo biashara wanataka fedha na msanii anakuwa hana hela. Mimi kazi nayoenda kuifanya, kampuni nafanya nao kazi hii ni kampuni ambayo hela ilizonazo inaweza kununua nyumba zote za wasanii Tanzania walizopanga na wanazomiliki. Sijui kama unanielewa. Kampuni nilionayo na ufanya nayo kazi. Kwa hiyo na uhakika 100% kwamba kazi ya kuokoa maisha ya Watanzania na kutumia nishati salama itaendelea kwa miaka dahari. Alkachako utakutana nayo leo na tutakutana hapa baada ya miaka 15. Nitakwambia na sherekea miaka 15 ya uzinduzi na matumizi ya Alkachako Tanzania. Kwa usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo. Tushaliangalia walipokosea wenzetu na sisi tumeenda mbele zaidi more than wao wanavyofikiria. Wewe washauri tu wa Tanzania watumie Marekani, nyimbo za Watanzania zinapigwa. Na sio wote, lakini nilipokuwa Marekani nimesikia wimbo kutoka kwa Jux, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Mario, na nani? Sijasikia. Wimbo wa Nandy Marekani, lakini nimesikia wimbo wa Billnass. Wimbo wa Billnass nimeusikia Marekani. Kwa hiyo sasa mbona hujasikia wangu? Sasa mume wako tulisikia wake. Tatizo ni nini? Wewe mbona ujikiti kwa mmeo? Mbona kama yeah. Kwenye club kubwa zinasikika na zinapigwa. Kwa mfano Diamond ndio kachakaza kabisa, Koma Sava inarudiwa ni cheke cheke Koma Sava ko. Imekaa hivyo na huwezi kuzuia, utamzuia Diamond? Yule ni Lukuga, na nishawaambia Lukuga maana yake ni kimbunga. Ni kama tsunami. Sasa utazuia tsunami wewe? Huwezi. So imekaa hivyo. All in all, kama kuna swali lingine.
Zuchu amefanya makosa kumjibu Wakazi kwa sababu Wakazi ni msanii ambaye sanaa yake ilishakaa pembeni. Kwa hiyo yeye amebakia sasa hivi ni mchambuzi. Sasa kubishana na wachambuzi hilo ni tatizo. Kwa hiyo Zuchu kosa alilofanya, ndio maana umeona mimi sijaingilia vita yake na Wakazi, kwa sababu naona anabishana na mtu ambaye ameshaacha kufanya muziki au anafanya muziki lakini haviendi, amewekeza nguvu kubwa kwenye uchambuzi. So Zuchu alitakiwa angeachana na hiyo, angefocus na vitu vingine. Umeelewa vizuri? Wakazi sasa hivi ni mwanasiasa. Nguvu kubwa nadhani ameiweka kwenye siasa zaidi kuliko mambo haya ya muziki. Kwa hiyo Zuchu angeachana naye, angefocus na vitu vingine. Lakini kingine, nitumie fursa hii kwa waandishi wa habari kuwaomba kura. Nimeona kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye tuzo ya wanaitwa Consumer Choice Awards ambao wametuweka pale kama mainfluencer. Mainfluencer tuko wengi, na mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa kwenye category ya kuwa influencer bora. Mimi naamini ni bora kuwazidi wenzangu kwa sababu moja, ni namna ambavyo nimegrow, nimekuwa kwa speed na trust nilionayo kwenye makampuni. That's why hivi ninavyoongea mimi na nyie, kuna makampuni tangu nimeanza nayo kufanya nao kazi ni miaka 7 hayajabadilisha ambassador. Uwezo. Ukiangalia kampuni kama Magic Builders, tunaenda ni miaka 5 tunafanya kazi. Ukiangalia kampuni kama Silent Ocean ni miaka 5 tunafanya kazi. Kwa makampuni mengi ambayo nafanya nao kazi, kwa sababu sasa hivi nafanya kazi na makampuni 19 ambao hamna influencer mwingine yoyote. Na ndio maana mimi najenga nyumba kubwa kuliko influencer mwingine yoyote. Na ndio maana mimi ninamiliki kampuni, ninamiliki media ambayo kuna muda na waajiri hao ma-influencer wanakuja kufanya kazi kwangu, na walipa, wanaenda kufanya kazi kwa malipo kutoka kwenye 7 Media. Sijui kama unanielewa. Nimewalipa, wamefanya kazi, nadhani hata video tutazipost post kwenye wakati wa kuendelea kuomba kura. Wamefanya kazi kwenye media yangu, tunawalipa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine najiona mimi ni bora, na nawashauri mainfluencer wenzangu wafuate hiyo njia ili kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo naomba Watanzania waende kwenye website ya Consumer Awards, inaitwa Consumer Choice Awards, waende wakaangalie category ya mainfluencer, wanipigie kura ili tuweze kuchukua hiyo tuzo mapema. Yaani nataka tuzo tuichukue mapema kwa sababu tumepewa nafasi, ndio mara yangu ya kwanza nashiriki na natakiwa mara yangu ya kwanza kuchukua tuzo kama influencer bora. Namiliki kampuni ambayo ina wafanyakazi zaidi ya 23 Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na sasa hivi naenda kuuza Alkachako ambayo nitakuwa na wafanyakazi ambao nawalipa zaidi ya 3,500. Hiyo ndio unajua ni kama najiona kama Bakhresa fulani hivi. Hii inaenda mtaani Tanzania nzima, wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mtaa, kutakuwa kuna watu ambao wanauza na tunawarudishia percent zaidi ya 3,500 ambao watakuwa wanafaidika kwa Alkachako kwa biashara hii, lakini pia wafanyabiashara mamilioni ambao watapata faida kwa kutumia bidhaa yangu ya Alkachako. So I'm the best. Nendeni kwenye Consumer Choice Awards, nendeni Pigie kura na tutaweka link kwenye bio ili uweze kuingia ujisajili kwa kutumia email yako and then piga kura ili tuweze kuchukua tuzo. Umeona bana, ya moja kati ya mainfluencer bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kusema hayo machache
Baba Levo, ukicompare tuzo za Tanzania Music Awards na sasa hivi upo kwenye Consumer Choice Awards, nataka uzungumzie namna ambavyo uliona changamoto kwenye zile tuzo na utamani kuziona kwenye hii Choice Awards.
Tuzo za Tanzania Music Award, ndio maana sikutaka kuongea chochote kwa sababu niliona zilifanywa kama Santa Kalawe. Yaani zilikuwa ni tuzo za kuoneana huruma.
Kuneutralize.
Yes, kufanya huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu akiongea hivi huyu amjibu, hadi wajibizane wasanii wenyewe ili waandaaji wa tuzo BASATA wenyewe wajifiche zao pembeni. Kwa hiyo baki ukisema hii tuzo Nandy hakustahili, mashabiki wa Nandy wanakuja, mnabishana sasa Nandy na Zuchu, mashabiki wa Nandy na Zuchu wanabishana, BASATA wanakuwa hawapo. Ukisema hii tuzo Diamond hakustahili, unaanza kubishana kati ya Diamond na mashabiki wa Harmonize, BASATA wamejificha zao. Kwa hiyo ilikuwa ni Santa Kalawe ya Amina. Umenielewa vizuri? Walifanya mashabiki wabishane, wao watoke kwenye nani. Sasa tuzo hazipaswi kuwa hivyo. Ndio maana ukienda Marekani unaona Kendrick Lamar amechukua tuzo 9 yeye peke yake. Ni kwa sababu wale hawana fagio. Zote kachukua kwa sababu kama anastahili anapewa. Hata kama zikiwa ni ziko 110. Yeye ndo kafanya ngoma kali, katoa album kali, katoa video kali, katoa nini, so imekaa hivyo. So for me niliamua kuziacha zile tuzo ziende kama zilivyo. Umeona bana? Consumer, tuzo za consumer sitegemei kama zitakuwa na mfumo huo. Wataangalia mtu ambaye anastahili, yuko kwenye ubora, na hizi tuzo zimekuwa na sifa sasa hivi ziko karibia Afrika yote. So zikitengeneza vitu ambavyo vinaonesha vya ujanja ujanja, mwisho wa siku ni kwamba zitakuwa zinaharibu ubora wake, kitu ambacho naamini Consumer Awards, Choice Awards hawataweza kukubali kujiharibia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sisi tunatakiwa tuweke nguvu kubwa kwenye kuhamasisha watu kutupigia kura kama influencer bora, and then mwisho wa siku matokeo yataamua.